Je, barabara zikibomoka au zikikatika, kama kuna sehemu mvua imenyesha culvert likakatika, je, yanajengwa kwa muda, kwa haraka kama tulivyokubaliana kwenye mikataba yetu tunayoingia kati ya sisi na kati ya TARURA na Road Fund au kati ya TANROADS na Road Fund. Kwa hiyo kwa sababu sasa TANROADS ipo Dodoma na ina wafanyakazi wachache sana, kwa hiyo hatuwezi kuwa kila sehemu kwa wakati wote. Tukaona jinsi ya tuwashirikishe wananchi sasa ili watusaidie kutambua yale mapungufu ambayo yanakuwepo mabarabarani kule ambako wao wapo, ili zile taarifa zitufikie sisi mapema na pamoja na TANROADS ziwafikie mapema pamoja na TARURA. Pamoja kwa sababu hata TARURA na wenyewe hawapo kila sehemu, hata TANROADS hawatoshi kwamba wanaweza kuwa katika sehemu ya barabara muda wote. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida akiona kuna shimo hatarishi barabarani, ana simu yake ya kisasa au hata ana simu ile ya kawaida, anaweza akatoa taarifa sasa kutoka katika lile eneo alilopo, na akituma tu kwa kutumia app au kwa kutumia ile simu ya kawaida ambayo hapa tutawaelekeza jinsi ya kutumia, ule ujumbe unaenda kwenye ofisi husika ya TARURA au kwenye ofisi husika ya TANROADS ili aweze kuchukua hatua. Lakini pia sisi Road Fund kama ndio wasimamizi tunapata taarifa hapo hapo. Kwa hiyo madhumuni hasa ya hii app ndio hiyo, kwamba ni kuwashirikisha wananchi watusaidie au tushirikiane katika kututaarifu sisi wahusika tunaotunza hizi barabara kama kuna matatizo yoyote yanayotokea katika maeneo yale ambayo wananchi wapo. Inaweza kuwa kuna ajali, ajali imetokea, we upo pale, inawezekana hata trafiki hayupo. Ukitoa tu ile taarifa hata trafiki ataipata. Tajua labda mtu alikuwa anaenda sijui Kibaha, kufika sehemu hapa mpata matatizo, gari barabarani, ukipiga ile picha ukituma itamfikia mtu wa TARURA Kibaha au mtu wa TANROADS Kibaha, ataitaarifu polisi, watawahi. Kwa hiyo hiyo hapo ina matumizi mengi, pamoja na kutujulisha hiyo hali ya barabara, lakini pia inaweza ikatoa taarifa muhimu kama hizo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, kwa ajili ya kusaidia watumiaji wa barabara wawe salama. Kwa hiyo kwa hayo machache nafikiri waandishi wa habari mmepata concept kwa nini tunaita hiyo inaitwa Barabara App, ambayo unaweza ukaipakua kwenye Play Store, ipo kwa wale ambao wanatumia simu za Android, na kwenye wanaotumia zile simu zingine wanaipata kwenye App Store. Yeah. Lakini kwa ambaye atumii simu za kisasa, kwa kutumia simu za kawaida pia kuna utaratibu wake ambao tumeuonyeka, ambao ndio tutauelezea hapa. Kwa hiyo madhumuni na hii semina au workshop ni hiyo, na haitakuwa ya muda mrefu, haitatuchukua zaidi ya saa 1:30. Tutakuwa tumemaliza ili tukaendelee na shughuli zingine. Asanteni sana.